Mutemi, unadu?
Ah?
Nini unafanya?
Kuna?
Sasa si uniambie hii nini una work on?
Usho nikikwambia tuna con utaget. Juu ni kitu moja bigi sana. Kitu moja wagwan.
Mutemi, umeniita hapa. Uniambie ni nini una work on.
Si ndio sasa mimi nishaanza kukuambia lakini nataka kuwa sure kitu nitakwambia utaget. Unaona? Okay.
Hebu anzia tu, ehe.
Unaona?
Eh.
Mi nawakia mimi.
Mm.
Na nikisema mimi namaanisha story yangu, namaanisha life yangu, namaanisha mtaa yangu na namaanisha nyuma yangu.
Mm. Mm. Mm.
As in history yangu, mahali nimetoka, mahali niko na mahali naishia.
Mm. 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 Okay.
Yeah. So unless uniambie nini unataka kujua kunihusu.
So get to the point. So get to the point, labda hii mtaa unasema eh
The point ni najua sisi wote tumetoka different places, wasee tumegrow in different backgrounds.
eh eh
Na kuna wasee tunakutananga mahali kama hapa and then we are like juu tumekutana vibe zetu zinaendana, tuna feel like sisi ni wasee tuko na nini same, tuko na like, background same, labda life zetu za kitambo zilikuwa same.
eh.
Lakini tukianza kuwaambia mahali tumetoka, mko like ah, kwani hiyo ni dunia ingine? Najua naweza kupigia story udhani mimi ni alien nimeland tu leo.
Haki unapenda kuchocha. Si get to the point. Umetoka mtaa gani?
The point ni mimi nimetoka mtaa moja ya nguvu inajulikana Koch. The reason nimesema Koch ndio isound at least wow. Lakini nikiwaambia
Unajua Koch ni place.
sasa, sikia wewe coach, unajua ni sofa set, si ndio?
Eh, sofa set, coach yule wa kutrain.
Ama ile ya train. Sasa unaona sasa actually the reason tuliita Koch ndio isound hivyo. Isound kitu poa, isound coach ule wa kutrain.
Ah, ehe.
Lakini hiyo mtaa inaitwa Korogocho.
Ah, ni Korogocho.
Korogocho, unasikia
Korogocho inakuaje coach? Ama coach ni capital K?
azi ni coach kwa sababu tutaki tukwambie Korogocho usituke.
Ama ni KOCH?
Hey, unajua sasa nikikwambia unaona, nimesema Korogocho ukaweka mikono unaona.
Ah, hii mguu imeganda.
Juu ukisikia Korogocho, ule kasimu kangu nini nini.
Eh. Oh, simu.
Lakini nikikwambia coach utafeel ah, by the way mimi napenda kuplay na soka naweza penda hiyo coach.
Eh.
Sasa ina sound mbaya zaidi.
Sasa ni nini unasema about hii coach? Ni KOCK ama KOCH?
Hii coach ni KOCH.
Ah, oh, coach.
Lakini ina sound mbaya zaidi ikiitwa na mjaka. Korogocho. So ukisikia hivyo paka hata so na prefer kuita coach.
Eh, so hebu ngoja.
Coach ni mtaa mmoja ya nguvu.
Unataka kutupeleka kwa hizi stori za coach?
Mimi nataka kuwapeleka hizo stories za coach.
Kwa nini?
Juu one amjui coach.
Eh, hatujui.
Mnasikianga coach huku nje.
Mi hata sijai kusikia, sijui hii place ni wapi.
But then unaona don't judge a book.
Hata nikidrop you in the middle of nowhere, siwezi jua niko wapi.
Sasa wewe una represent watu karibu 200. Walai tena juu yenyewe kuna wase wengi walizaliwa coach lakini sasa hawajui coach.
200 si watu wengi. Eh, eh, hawajui.
Hawajui coach. Msee juu alisha hawajui coach.
Walizaliwa huko lakini hawajui huko. Aje sasa?
Si kwa sababu msee alishaomoka aka feel like yeah, I don't wanna feel like unaona vile mnabonganga ulimi inachapa hapa juu badala ichapane na meno.
Hebu jaribu.
Ah, si ndajiuma. Nitaongea hapo mdhania naongea in tongues.
Excuse me, excuse me sir.
I wanna
Na wewe unaongea kaa Stuart Nash.
Ah, Stuart Nash labda ongee kama mimi.
So Stuart Nash angekuwa ametoka coach.
Where I come from? Hapana we. So hii mtaa kwanza imetoa wasee wa nguvu sana.
Eh, eh, nani sasa?
Imetoa mafootballer.
Wewe ukuwe mmoja.
Mimi ni footballer. Yaani mimi hutembea foot.
Na Fruits to Bishies.
Na natembea na mabola. So
Sawa, si utatuendelesha hii story kesho.
haina mambo. Lakini yenyewe mimi kuna story nataka kupigia wasee wa Kenya na wasee wa world.
Ama eh. Mm, mm,
Kuna msee anatoka Huruma.
mm, mm,
Huruma ni like 2 kilometers from Koch.
mm. Ah, okay.
Lakini huyu msee hajaikanyaga Koch.
Ah,
Na amezaliwa Huruma, amegrow Huruma, ameishi Huruma for like 30 years ya maisha yake.
but ni nini anaweza kuwa akihitaji kutoka coach?
Exactly. Huwezi jua ni nini unahitaji kutoka Koch. Kama hujaifika Koch, niulize mimi nini nataka from Koch, nitakwambia.
Eh, wewe unataka nini kutoka coach?
Mimi kutoka Koch nataka vitu mingi sana.
Eh, ni nini nzuri huko? Ni nini sasa about coach? Chakula wise yenye ni unique.
Ay, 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 ay. Kila kitu about Koch ni unique. Wachana na chakula.
Nipatie tu kitu moja.
Okay, one, chakula ni affordable.
Nikisema affordable namaanisha hakuna chakula.
Eh,
Unaona chakula inakulwa huku Kempinski, sijui wapi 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 wapi.
eh, eh. Hapa Norfolk.
Mnaletewa bill hapa, mtu anafikiria. Unaona ukiletewa bill Kempinski, Koch, hiyo ni rent yangu ya miezi 4.
Eh, eh.
Na hiyo ni bill tu yako ya breakfast. Lakini hiyo the same same food unakula Kempinski hapa kwetu.
Eh, eh.
Ah, nikiwa na 30 bob naikula vizuri sana.
Same food.
Eh, 30 bob, si $30.
You eat
30 bob. Eh, shilingi moja moja mpaka salasa.
30 bob ndo chakula. Unakula chipo, sausage, ama ni nini?
Ai ai ai.
Ama ni kichwa ya mbuzi.
Unakula unatulia kwanza, chakula ipumzike.
But kuna chakula ingine ulisema sijui ni kuku, shingo ya kuku, alafu inawekwa waru. Hiyo iko Koch.
Sasa ile wewe unakula hii kuku imepiga masaa hapa unauziwa sijui 2,000.
Inaitwa broiler.
Sasa ati broiler. Sikia hata jina ikupei appetite. Jina tu inaweza fanya useme wachana nayo.
Imedungwa steroids, mguu inatoshana hivi.
Sasa sisi pale unaona kichwa ya kuku.
Eh.
Kichwa ya kuku unauziwa 10 bob. Na hiyo kichwa ya kuku, believe you me, iko na all the nutrients.
10 bob. Eh.
Iko na balanced diet zote.
Wewe ngoja, utakula mpaka beak.
Carbohydrates iko. Kwanza hiyo beak ukuli unanyonya. Unamumunya inaisha. Ai. Hiyo kichwa nimekuambia iko na all the nutrients.
Ah, wewe ni msee wa story. Eh. Eh.
Iko na carbohydrates. Iko, si uniulize carbohydrates imetoka wapi?
Hata sina nguvu.
Iko na starch, iko na proteins, iko hadi na stew.
Ah, ehe. Eh. Wacha tumalizie hapo leo. Sababu mimi nikaa unanifunza juu ya hii coach.
Sawa. Lakini for more yenyewe about Koch, manze we tembea na mimi nitakupeleka Koch, nitakuhadithia story ya Koch mpaka mahali umekaa hivi hata ukiwa Australia ufeel kama uko kwa Koch.
Eh.
But utakuwa umekalia Koch. Sawa, tuonane.